Hii ni K-News habari.
Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amelaani tukio la viongozi wa serikali huko Bugombe mkoani Geita kumtesa na kumuua kijana Enoch Thomas Muhangwa, ikitaka serikali kuu na vyombo vya ulinzi na usalama kuheshimu na kulinda thamani ya uhai wa Watanzania kama kipaumbele chao kikuu. Zitto amebainisha hayo kwenye mkutano wa hadhara kwenye mwendelezo wa Operation Majimaji inayofanywa na chama hicho, akilikosoa jeshi la polisi pia kwa ukimya kwa kuchukua takriban siku 9 kutoa taarifa kwa umma tangu tukio hilo lilipotokea. Thamani ya uhai katika nchi yetu inapotea. Matendo ya utekaji wa watu kama vile kina Mdude, kina Soka, kina Sativa na watu wengine inawafanya watu kama watekaji wa kijiji kuona kwamba wanaweza nao pia kukamata, kutesa mpaka kuua. Zitto amebainisha kuwa ibara ya 14 ya katiba ya Tanzania inasisitiza kuhusu kulinda uhai wa binadamu, ikiwataka watendaji na watumishi wote wa serikali na vyombo vya dola kuheshimu katiba ya nchi sambamba na kuhakikisha vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi kunakuwa sehemu salama kwa raia. Katika maelezo yake, Zitto amebainisha kuwa ikiwa chama hicho kitashika dola, kitahakikisha kinaondoa maslahi na mamlaka ya jeshi la polisi kwa baadhi ya vyombo vya serikali ikiwemo mamlaka ya wanyamapori TAWA na mamlaka ya misitu nchini TFS, ikizitaja mamlaka hizo kuwa miongoni mwa zile zinazotuhumiwa kutesa wananchi kinyume cha sheria na taratibu za nchi. Chama hicho pia kimeeleza kuwa kinapambana kuingia bungeni na kwenye vyombo vingine vya dola ili kupambana sheria kandamizi na zisizofaa, ikiwemo sheria ambazo Zitto amedai kuwa ni mpya, ikiruhusu maafisa usalama kuweza kukamata mhalifu pamoja na kuruhusu ya kutembea silaha za moto, swala ambalo Zitto amedai kuwa duniani kote idara hiyo pekee nchini yenye kuruhusu masuala hayo ambayo amedai kuwa hayana maslahi kwa Watanzania. Kulingana na picha mjongeo iliyokuwa ikisambaa mtandaoni, kijana Enoch alionekana akiwa amefungwa mikono na kushambuliwa na kipande cha mti na wadaiwa kuwa viongozi wa serikali yake ya mtaa wakimtuhumu kwa wizi, kipigo ambacho kilipelekea kifo chake. Polisi tayari wamebaini kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea na mmojawapo akiwa ameweza kunaswa.
Hii ni K-News habari.